Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, anwani yetu ya kichwa cha habari kinasema siku ya Lailatul Qadri ni hii. Siku ya Lailatul Qadri ni hii. Tuna maana gani kuleta kichwa cha habari kinachosema kwamba siku ya Lailatul Qadri ni hii, ikiwa tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad kwamba tutafute katika kumi la mwisho? Kumi la mwisho ndio siku kumi ambalo ndani yake unapatikana usiku huo wa cheo. Kwa hiyo nakuomba mtazamaji wangu, twende pamoja, uwe hadhiri, usikilize ili uangalie, je, ni siku ipi ambayo kwamba tunakusudia kuzungumza kwa siku ya leo. Ndugu zangu, kikubwa zaidi katika siku hii ni siku ambayo mja kama atakuwa ameipata na akafanya adhkari mbalimbali, akafanya dua mbalimbali, basi atahesabika mtu huyo kana kwamba amefanya ibada miaka 83, bi maana miezi 1000. Usiku ambao ndani yake ndo usiku pekee ambaye Jibrilu alayhi salam na yeye anateremka katika ardhi hii. Ni usiku ambayo hii ardhi hii hata pa kukanyaga inakuwa hakuna katika usiku huo. Kwa hiyo ni usiku bora, ni usiku tukufu sana. Kila mmoja wetu afanye hima na kuutafuta ili aweze kuupata na aweze kufanya dua mbalimbali ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akamfanyie sahali katika mambo yake ya kidunia pamoja na akhira yake. Kwa sababu siku zote unapoomba dua usiombe dunia peke yake, omba dunia yako na akhira yako. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo lengo langu nikwambie, je, tumesema kwamba siku yenyewe ni hii, ni siku gani? Ikiwa tumeambiwa tuutafute katika masiku yale ya witri, bi maana mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, 27 na 29. Haya ndio masiku ya witri ambayo kwamba tumeambiwa tuutafute katika masiku hayo. Zipo akwali mbalimbali zinasema kuhusu mwezi 27, ambao ndio watu wengi sana wameikamata hii ya mwezi 27. Lakini kiufupi kwamba haya masiku yenyewe huwa yanahamahama kwamba labda mwaka huu ikawa 23, au mwaka huu ikawa 24, ikawa 25, ama ikawa 27. Kwa hiyo inahamahama, lakini sana wengi sana tunaikamata mwezi 27. Sasa leo nataka nikueleze kwanza, nikupe adhkari ambazo wewe unaweza ukasoma katika usiku huo kama utaupata, alafu baadaye nikutajie siku gani sasa, siku gani. Na bahati nzuri mwaka huu imeangukia siku hiyo hiyo ipo. Isikize kwa makini sana ili upate faida katika darasa la leo hili. Kwanza, kwa mtu ambaye atakayebahatika akaupata usiku huo, dua kubwa ya kuomba ni ile ambayo Mtume alimfundisha mke wake Mama Aisha. Mama Aisha alimuuliza Mtume Muhammad kwamba je, kama itakuwa nimebahatika nikauona usiku huo, dua gani nisome? Akamwambia sema Allahumma, asema alimwambia sema Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndio dua ambayo Mtume alimfundisha mke wake Mama Aisha, aseme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ndio dua ambayo Mtume alimfundisha mke wake Mama Aisha. Sasa na wewe, mimi na wewe tuikamate sana katika usiku huu, tuisome sana dua hii, tuisome sana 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 dua hii. Lakini mbali na hiyo sasa, kwa yule mtu ambaye atakabahatika kuupata usiku huo ama akawa anafanya mkesha kwa ajili ya kutafuta usiku huo, basi asome na nyenadi hizi. Asome hii hapa ya kwanza hiyo, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hiyo mara kwa mara iwe inadumu katika ulimi wake. Lakini kabla ya hiyo aanze na hizi hapa zifuatazo. Aanze na istighfari mara 1000, akipata sio mbaya, kwa sababu ni usiku mrefu ule. Kwa hiyo akipata mara 1000 inakuwa ni vizuri sana. Ehe, ya kusema ile astaghfirullah, astaghfirullah, Jambo la pili aseme tena ile nyingine tena, astaghfirullah min kulli dhambi tubna ilayhi, atakwenda nayo hiyo mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo, si mbaya mtu huyo akasoma tena dua hii akasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Si mbaya akasoma na dua hiyo, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akisoma hiyo itakuwa ni bora sana, akipata angalau mara 100 sio mbaya. Lakini vile vile ajitahidi sana katika adhkari zake ambazo kwamba atazileta, basi asiache hii subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Na ziko nyingi sana ambazo mimi nimekuletea chache sana ambazo unaweza kusoma katika usiku huo. Mwingine anaweza akajiuliza, je, usiku huo kuna ibada maalum ya kufanya? Hapana, hakuna ibada maalum ya kufanya. Ni kusimama labda ukaswali tahajjudi, ukaswali sunna mbalimbali katika usiku huo, ukasoma japo sura mbili za Qur'ani, si mbaya, ukaleta adhkari kama hizi ambazo nakutajia hapa. Lakini dua kubwa ni hiyo ambayo Mtume akamfundisha Mama Aisha kusema Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndio dua kubwa ambayo kwamba mtu anatakiwa aisome katika usiku huo. Lakini sasa nataka nikutajie leo sasa, mbali na hizi ambazo nimekueleza hizi adhkari mbalimbali ambazo nimekwambia, kwanza utasema istighfari mara 100, maana astaghfirullah astaghfirullah mara 100, na kusema tena astaghfirullah min kulli dhambi tubna ilaihi mara 100, na ukasema tena labda mfano hii rabbana, dua hii ukasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ukisoma hii mara 100 nayo vile sio mbaya katika dua yako hiyo, na si mbaya kabisa ukaongezea na uradi huu hapa. Si mbaya ukaongezea na uradi huu ukasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Si mbaya ukaongezea na uradi huu astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Si mbaya ukafanya nao mara 100. Na hii mara 100 tunasema ili kwamba mtu achukue muda mrefu katika kumtaya sana Mwenyezi Mungu katika usiku huo. Bi maana kama ataanzia baada ya magharibi ile, basi anakwenda nayo mpaka anafika katika ule muda wa alfajiri, si mbaya katika hilo. Na mtu mwingine anaweza akajiuliza, je, usiku wenyewe unaanza muda gani? Hili ni swali ambalo unaweza ukajiuliza. Usiku huu unaanza baada tu ya salati al-maghrib. Ikimalizika ile maghrib, basi wale jamaa malaika unateremka, ndio muda ule ule na kwa usiku huu umeanza. Kwa hiyo wewe ukianzia itikafu yako muda ule inakuwa ni vizuri sana. Yaani ukiingia ile masjid baada ya magharibi ukaunganisha, basi utoki mpaka baada ya swala subhi, inakuwa ni bora sana. Japo mtu anaweza akalala alafu akaamka kwenye saa 7 saa ngapi akaanza ibada, si mbaya anakuwa amepata, lakini hashindani na huyo ambaye kaingia magharibi ya kutoka tena mpaka baada ya salati subhi, inakuwa ni nzuri sana katika jambo hilo. Sasa usiku wenyewe ni upi ambao tumeusema? Usiku wenyewe ni huu. Kuna kauli ya mwanachuoni mmoja, kauli ambayo ukiiangalia alhamdulillah, anasema kwamba ukiona kumi la mwisho ndani yake na siku ya Ijumaa, hiyo kumi la mwisho ndani yake na siku ya Ijumaa, yani hiyo ndio ikawa ndio Ijumaa ya mwisho, alafu Ijumaa hiyo ikaangukia katika witri, basi anasema Ijumaa hiyo ndio itakuwa Lailatul Qadr. Narudia sehemu hiyo. Huyu mwanachuoni huyu anasema kwamba ukiona Ramadhani alafu lile kumi la mwisho ndani yake kuna Ijumaa ya mwisho, basi ukiona kuna Ijumaa ya mwisho alafu Ijumaa hiyo imeangukia kwenye witri, anasema basi huo ndio usiku wa Lailatul Qadr. Kwa maana hiyo ukiangalia katika hesabu ina maana Alhamisi ni mwezi 26 kuamkia 27. Kwa hiyo Ijumaa hii bahati nzuri imeangukia katika hiyo witri, bi maana ikiingia ile magharibi na kwa tayari siku ile ishebadilika. Kwa hiyo tunaanzia kukesha ile usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo katika watu walioanza toka mwezi ngapi kwenda mkesha, maana ile siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, kwa maelezo ya mwanachuoni huyu anasema ukiona Ijumaa mwisho imeangukia witri, basi ni yenyewe. Basi ndugu yangu jipinde sana katika Ijumaa hii. Sasa Ijumaa hii bi maana Alhamisi kuamkia Ijumaa hii imeangukia witri. Kwa maelezo mwanachuoni huyu anasema ndani yake hapo Lailatul Qadri ipo. Kwa hiyo tujitahidi sana. Kama ulishinda masiku yote, basi Alhamisi hii jitahidi sana kujipinda ili uweze kuipata hiyo usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo usiku wenyewe Kwa maelezo mwanachuoni anasema kwamba ukiona Ijumaa ya mwisho ambao ndani yake kuna witri, basi hiyo ndio itakuwa usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo na bahati nzuri mwaka huu alhamdulillah, Ijumaa hii imeangukia katika masiku hayo, na hii yenyewe ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, kama uliyakosa masiku mengine, basi jitahidi uipate Ijumaa hii au uipate Alhamisi hii kuamkia Ijumaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.